Kijiji cha Enderi katika kaunti ya Vihiga kinaomboleza kufuatia familia moja kupoteza wapendwa watatu katika ajali ya Iguhu kwenye barabara kuu ya Kakamega Kisumu usiku wa kuamkia Alhamisi.
Family members walikuwa watu sita: mamangu, shangazi yangu, kazini yangu na mke wake na mjukuu wa kazini yangu na dadangu. Sasa wote walikuwa sita. Sasa wawili nimewaconfirm wamekufa. Huyu mtoto mdogo sijajua mahali yako.
Joyce Kamadi na Susan Vuguta ni kati ya watu sita wa familia moja waliokuwa wameabiri gari moja baada ya kutoka kwa sherehe eneo la Sui.
Mnaona hali yetu vile iko kwa boma ni hali duni.
So tumesikia uchungu kwa sababu ni mambo ambayo yamekuja ghafla na hatuna mbele wala nyuma.
Safari yao ilikatizwa baada ya gari waliloabiri kugongwa na lori. Wawili walifariki papo hapo na mmoja aliaga dunia akipokea matibabu hospitalini. Wengine watatu akiwemo mtoto walijeruhiwa na wanaendelea kupokea matibabu katika hospitali ya rufaa ya Kakamega. Kulingana na Wycliffe Kamadi, mwanawe mmoja wa waliofariki, familia imebaki na mzigo mkubwa wa kuwazika wote watatu.
Kuna kijana alishika simu Idako na akaniambia simu yeye ndio ako naye, lakini kama ni mama mwenye alikuwa na nguo ya green, huyu amekufa, hayuko. Ndio nimejaribu asubuhi nikakimbia, nimekuja mpaka mochari, nimehakikisha kweli mama kweli hayuko, amekufa.
Idadi ya walioangamia kufikia sasa imefikia 13. Gavana Kakamega Fernandes Barasa amependekeza kutungwe sheria kali ili kuzuia vifo barabarani. Electin Odera, K24TV.